Tuelekee kule Ethiopia ambapo mgombea wa wadhifa wa uenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika AUC Raila Odinga Ijumaa ya Novemba 7 ambapo ni kesho ataelezea maono na masuala yatakayoyapa kipaumbele ikiwa atachaguliwa kwenye wadhifa huo mapema mwaka 2025. Huku akipigiwa debe na Rais William Ruto, Raila ataweka wazi mipango yake wakati wa mkutano utakaoandaliwa katika ukumbi wa Umoja wa Afrika AU jijini Addis Ababa nchini Ethiopia. Mkutano wa Addis Ababa ni jukwaa la kuzindua maono ya vipaumbele na mpango tekelezi ili kuangazia changamoto zinazoikabili bara la Afrika kwa kutumia fursa zilizopo na zinazochipuka barani kwa muktadha wa ajenda ya AU wa mwaka wa 2063. Mkutano huo unawaleta pamoja wawakilishi kutoka mataifa wanachama wa AU, jumuiya za kiuchumi za kikanda, viongozi wa biashara, vijana, wawakilishi na wanawake na mashirika ya kijamii. Katika azma yake ya kutoa wadhifa anaoacha Musa Faki Mahamat, Raila ambaye basi Faki Mahamat ambaye ni raia wa Chad, Raila anakabiliwa na ushindani mkali kutoka kwa waziri wa mambo ya nje wa Djibouti Mahmoud Ali Youssouf na mawaziri wa zamani wa mambo ya nje Anil Gayan wa Mauritius pamoja na Richard Randriamandrato wa Madagascar. Uchaguzi wa kumtafuta mrithi wa Musa Faki Mahamat utaandaliwa mwezi Februari mwaka 2025 kwenye mkutano wa Umoja wa Afrika.
If you look at the world, you can draw some parallels. Look at the EU. It started as a cold union. Then it evolved over the years. European Free Trade Area Organization, European Economic Commission, eventually the European Union. Now we took a bold step from the OAU to jump into African Union, trying to bring ourselves to the level with the EU. But we're not there. And all the times there are two things that are all the times at play: sovereignty and unity. In my view, those two things should not be competing. They are complementary. And if we find a way of dealing with that issue, AU will be able to work for the people of the continent. 1.4 billion. In the next 20 more years, 1/3 of the population is going to be living on this continent. And Africa is the richest continent on the planet Earth in terms of resources. The paradox is the richest is also the poorest in terms of living conditions of its people. This is what we need to be dealing with. And if we deal with that, Africa will rise.